I know what this place is. The Timekeepers have built quite the circus. And I see the clowns are playing their parts to perfection.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review episode ya pili ya Loki kutoka ndani ya ulimwengu wa MCU. Na episode ya pili ilijibu baadhi ya maswali ambayo tuliyaona ndani ya episode ya kwanza. Na tunatambua kuwa Lady Loki ndo variant ya Loki ambayo TVA walikuwa wakimtafuta. Na vile vile tunafahamu kuwa kwa nini Lady Loki alikuwa akiiba hizi reset charge kutoka kwa TVA. Na tunafahamu kuwa sasa kuna uwezekano mkubwa TVA ikawa na propaganda. Je, ni kweli kazi ya ukubwa ni kulinda ulimwengu dhidi ya Multiverse Saga? Au kuna issue nyingine zaidi ambayo imejificha ndani ya TVA? Na kwa nini Lady Loki anapambana kufa na kupona kuuangusha utawala wa TVA? Na vile vile episode ya pili ilijibu maswali makubwa kwa nini Lady Loki alikuwa na uwezo kujificha ndani ya timeline bila kutambuliwa na TVA. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza na kuweza kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. Na sini yetu ya kwanza inatupeleka mnamo mwaka 1985 pande za Oshkosh, Wisconsin nchini Marekani. Na kulikuwa kuna sherehe hapa ambapo watu walikuwa wanavaa mavazi mbalimbali, na hii sherehe ilikuwa inafanana sana na sherehe ambayo tunaifahamu inayoitwa Halloween. Na kama tulivyotarajia, sasa Lady Loki alikuwa ameweka mtego kwa nia ya kuziba hizi reset charges. Na katika hii scene sasa tunafahamu kuwa Lady Loki alikuwa na uwezo wa kumroga mtu na kumtumia mtu kama mdoli wake. Na tuliona hapa alimtumia askari huyu namba C20 kupigana kwa niaba yake. Na kweli Lady Loki alifanikiwa kuwadhibiti hao askari wa TVA na kumteka huyu askari namba C20 na kuchomoka naye katika timeline isiyojulikana. Na kwa upande mwingine sasa ndani ya TVA tunamuona Loki hapa akiwa katika mafunzo ya kuwa afisa wa TVA, na mara nyingi katika mafunzo alikuwa akisoma majarida mbalimbali na vile vile alikuwa akijifunza kutoka kwa Lady Minute. Na kadri alivyokuwa anajifunza jinsi TVA inavyofanya kazi, anaanza kuona kuwa kuna uwezekano mkubwa wa TVA ikawa ni zaidi ya TVA inavyojitangaza. Je, ni issue gani ambayo TVA wanaificha mbele ya watu wake? Hii kitu tutajua vizuri katika episode zinazofuata. Na tunaona hapa alipewa koti ambayo nyuma yake sasa ilikuwa na neno variant. Na hii kitu ilikuwa kama utani fulani hivi ambao taasisi mbalimbali duniani huwa wanawafanyia watu wapya wanapojiunga na hizo taasisi. Na utani sasa unafanana sana na neno njuka ambao mara nyingi wanafunzi wa form 1 wanapata wanapojiunga na shule za sekondari. Na muda huo sasa TVA wanapata taarifa kuwa kuna variant ya Loki ambayo imefanya tukio mnamo mwaka 1985 pande za Wisconsin nchini Marekani. Na kumbuka sasa muda huo TVA walikuwa hawajui huyu variant ya Loki anafanana vipi. Na tunaona hapa Mobius anaamua kutoa presentation kuhusu variant mbalimbali wa Loki ambao wanapatikana ndani ya Multiverse. Na hapa sasa tunatambua kuwa our variant wa Loki kutoka ndani ya Multiverse sometimes wanakuwa na nguvu tofauti. Mfano mzuri, ndani ya episode ya pili tulifahamu kuwa Lady Loki alikuwa na uwezo wa kumroga mtu, na hii nguvu sasa ni nguvu ambayo original Loki hakuwa nayo. Na tunaona hapa TVA wanaamua kusafiri kutoka ndani ya TVA kuelekea mwaka 1985 pande za wapi? Pande za Wisconsin. Na hapa sasa TVA wanagundua kuwa kuna kitu kimoja ambacho Loki variant alikuwa hajawahi kukifanya, na hiki kitu sasa ilikuwa ni kuteka baadhi ya maaskari wa TVA. Na kumbuka sasa katika sini ya kwanza tulimuona Lady Loki akimteka askari namba C20. Na baadaye kabisa ndani ya episode tunafahamu kuwa nia kubwa Lady Loki kumteka huyu askari namba C20 ilikuwa kumroga ili kupata location ya Timekeepers. Kumbuka sasa hadi sasa tunafahamu kuwa Timekeepers watatu ndio wanaoendesha hii TVA. Na swali kubwa hadi sasa hatujui kwa nini Lady Loki alikuwa na mpango wa kuwaua our Timekeepers ndani ya TVA. Yaani kitu gani TVA ambao wamemfanyia Lady Loki hadi Lady Loki awe na hasira na TVA? Hii kitu tutajua vizuri katika episode zinazofuata. Na baadaye sasa tunaingia ndani ya ofisi ya Ravonna Renslayer, ambaye kumbuka sasa Ravonna ni kama jaji ndani ya TVA. Na ndani ya ofisi sasa kuna masanamu ya Timekeepers watatu. Na hapa pia tunafahamu kuwa enzi hizo Ravonna Renslayer alikuwa ni hunter wa kawaida. Na je, ilikuwaje akapanda cheo kutoka hunter wa kawaida na kuwa jaji ndani ya TVA?
Na kama nilivyosema mwanzo ndani ya episode ya kwanza kuwa Ravonna Renslayer kihistoria alikuwa ni mpenzi wa Kang the Conqueror. Na kuna uwezekano mkubwa sasa wa Ravonna Renslayer akawa mpenzi wa kila variant ya Kang the Conqueror ndani ya Multiverse. Na tunaona hapa Ravonna alikuwa kubaliana kabisa na jinsi Mobius anavyomtumia Loki ndani ya TVA. Yaani Ravonna alikuwa akimuona Loki kama janja janja ambaye muda wote ule inaweza kugeuka TVA. Ila kiuhalisia Ravonna alikuwa yuko sahihi kuhusu Loki, kwa sababu muda wote ambao Loki alikuwa akijifunza kuwa afisa ndani ya TVA, alikuwa akifanya upelelezi kujua nani hasa ambaye yupo nyuma ya pazia la TVA. Yaani Loki alikuwa akiamini kuwa mtu yoyote au taasisi yoyote hata kama anajionyesha iko vizuri, nyuma yake lazima kuwe kuna ajenda za siri. Je, TVA ina ajenda gani hasa ndani ya Multiverse? Hii kitu tutajua vizuri ndani ya episode ya mwisho na ya sita ya Loki season ya kwanza. Na tunaona hapa Loki kama afisa ndani ya TVA alipewa kazi moja, na kazi yake sasa ilikuwa ni kusoma mafaili yote ya variant wote ambao wapo ndani ya Multiverse, kujua nini hasa ni ya Loki variant ambaye anawasumbua TVA na wapi huyu Loki variant alikuwa amejificha. Kumbuka sasa muda wote wa TVA walikuwa hawajui Loki variant kama alikuwa ni mwanamke na anatoka katika ulimwengu gani. Na kadri Loki alivyokuwa anasoma mafaili anagundua kuwa kuna uwezekano mkubwa TVA wakawa si watu wazuri, kwa sababu kuna faili hapa ambayo alikuwa anasoma ambayo alikuwa inaelezea destruction of Asgard, yani kuharibiwa kwa Asgard. Na kumbuka sa Asgard ni nchi ambayo Loki alikuwa akiishi, na yeye pia alikuwa ni Prince of Asgard kama Thor alivyokuwa Prince of Asgard. Na hapa pia Loki aligundua kitu kimoja, yani baada ya Asgard kuharibiwa vibaya na watu wote kufariki, kuna kitu kimoja ambacho kilitokea, yani TVA walikuwa hawana uwezo kabisa wa kutambua nishati yoyote ambayo inasababishwa na variant. Yani hapa inamaanisha kuwa sehemu yoyote duniani ambayo kihistoria kutokea majanga makubwa ni sehemu ambayo variant anaweza kujificha. Na Loki sasa anaamua kumtafuta Mobius na kuanza kumuelezea hii theory ya jinsi gani variant wanajificha kwenye sehemu yenye majanga. Na ni theory ambayo Mobius hakuikubali kabisa, na anaamua sasa kwenda kuitest theory pande za Pompeii nchini Italia. Na kwa washikaji ambao wanapenda historia, Pompeii ulikuwa ni mji wa zamani wa Italia ambao kwa sasa upo ndani ya Napoli, ambao ni mji ambao tunaofahamu ndani ya Italia. Na huu mji sasa mnamo mwaka 79 AD, yani 79 Anno Domini, yani 79 in the year of the Lord, yani 79 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huu mji uliharibiwa vibaya na volkano. Na watu wengi sana walifariki ndani ya mji wa Pompeii. Na hadi sasa ukiingia pande za Italia kuna makumbusho ya watu ambao walifariki ndani ya mji wa Pompeii. Na ukitaka kujua sasa kitu gani hasa ambacho kilitokea ndani ya mji wa Pompeii enzi hizo ukiwa chini ya dola la Kirumi, kuna movie moja ya kibabe ya kuicheki inayoitwa Pompeii, na ni movie ambayo sio kuikosa ise.
Whatever is happening here, we find freedom, my friend. We have to get to the harbor.
Na tunaona hapa sasa Loki pamoja na Mobius wanaamua kusafiri kutoka na TVA kuelekea pande za Pompeii mnamo mwaka 79 AD, masaa machache kabla ya kulipuka kwa volkano pande za Pompeii. Na tunaona hapa Loki alikuwa akijaribu kuwaonya wakazi wa Pompeii kuwa kuna volkano ambayo itaua watu wote ndani ya Pompeii. Na hiki kitu ambacho Loki alikuwa akifanya kiuhalisia kilikuwa Nexus Event. Yani ni matukio sasa ambayo yanakuwa na uwezo wa kutengeneza timeline nyingine na kusababisha matatizo ya Multiverse. Na cha kustaajabu zaidi sasa, Mobius wakati akisoma kifaa chake cha TVA anagundua kuwa kifaa cha TVA kilishindwa kabisa kusoma kuwa ile eneo lilikuwa na Nexus Event, na nishati sasa ambayo ilikuwa inaonyesha uwepo wa variant ilikuwa ni zero. Kwa hiyo inamaanisha sasa hii theory ya kuwa variant yoyote yule akijificha kwenye eneo ambapo majanga makubwa ya kidunia yalitokea, TVA hawezi kumpata, na ni sehemu sahihi ya Lady Loki kuweza kujificha. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Lady Loki amejificha katika majanga gani ya kidunia na vivyo ni mwaka gani?
Ila kiuhalisia sasa hii kazi ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kuna majanga mengi duniani kuanzia mwanzo wa dunia hadi mwisho wa dunia. Na hapa sasa ndo tunakutana na ule utamu wa blue ambao Mobius aliupata aliposafiri nchini Ufaransa mnamo mwaka 1549, na ni utamu sasa ambao Lady Loki aliamua kumpa zawadi huyu mtoto mdogo wa Kifaransa mnamo mwaka 1549. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, huu utamu wa blue unapatikana wapi na ni mwaka gani? Yaani kama wakisolve utamu wa blue unapopatikana, basi watajua fika Lady Loki alipotokea na alipokuwa anajificha. Na hapa sasa wanagundua kuwa utamu wa blue ulikuwa unapatikana katika janga ambalo lilitokea pande za Alabama nchini Marekani mnamo mwaka 2050, ambalo katika hili janga sasa takriban watu 10,000 walifariki dunia, na bila shaka ni sehemu ambayo Lady Loki atakuwa amejificha. Na tunaona hapa sasa wanajeshi wa TVA wanaamua kujipanga na kuvamia hizi pande za Avon Hills, Alabama nchini Marekani mnamo mwaka 2050, na ni muda ambao kimbunga kilikuwa kishaanza kushambulia. Na tunaona hapa wanajeshi wa TVA wanaingia mwaka 2050 kwenye supermarket inaitwa Roxxcart, ambayo Roxxcart supermarket sasa ilikuwa inamilikiwa na Roxxcon Corporation. Na kwa wale wapenzi wa MCU, Roxxcon Corporation ni moja ya Evil Corporation, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni mashirika mabaya ndani ya ulimwengu wa MCU. Na muda wote wa sasa Lady Loki alikuwa akiwacheki kupitia hizi kamera za CCTV. Na kama tulivyoona mwanzo, Lady Loki alikuwa na uwezo wa kuwaroga watu na kuwatumia watu kwenye mapambano yake. Na tunaona hapa sasa TVA wanafanikiwa kumpata huyo askari mwenye namba C20, na tunagundua kuwa madhumuni makubwa Lady Loki kumteka huyo askari namba C20 ilikuwa kumroga na kupata information kuhusu location ya Timekeepers. Na tunagundua kuwa sasa kumbe Lady Loki alikuwa akiziba hizo charges kwa nia ya kutibua mfumo wa TVA. Yaani akiziwasha zile set charge kwa wakati mmoja, kuna uwezekano mkubwa wa kusababisha Nexus event mbalimbali ndani ya Multiverse. Na inavyoonekana sasa alikuwa na mpango wa kuvamia ndani ya TVA, kwa sababu kama kikutokea Nexus event mbalimbali ndani ya Multiverse, inamaanisha kuwa askari wengi ndani ya TVA watachomoka kutoka ndani ya TVA kwenda katika haya maeneo kwa ajili ya kudhibiti hizi Nexus event. Kwa inamaanisha sasa kutakuwa na askari wachache ndani ya TVA kwa ajili ya kuwalinda our timekeepers. Na nadhani huo ndio ulikuwa mpango mkubwa wa Lady Loki. Na tunaona hapa baada ya Lady Loki kumdhibiti Loki na kuamua kukimbia ndani ya timeline nyingine, na pia Loki anaamua kumfuata Lady Loki. Na swali linakuja sasa, je, Lady Loki baada ya kufanya yote haya anakimbilia katika timeline gani? Na majibu ya maswali tutayajua vizuri ndani ya episode inayofuata ya TV show yetu ya Loki. Na kwa review inayofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.